Nisaidie, Mungu nisaidie. Basi bwana yule dereva tukavuka lile jiwe. Akasema lakini hali ya hewa mbona inakuwa nzito? Mbona sielewi? Akasema kilichopo hapa kila mtu amuombe Mungu, maana naona mimi ni mzoefu sana kwenye maji. Ila hii hali ninayokutana nayo mimi sielewi, mpaka naishiwa nguvu. Wakati huo mawimbi ndo yanapiga mtumbwi, unaenda juu unaenda chini, wimbi linapiga huku na huku. Mimi nilichokuwa nakifanya sishiki mtumbwi, sishiki nini, isipokuwa ninachokishika ni mtoto. Kama nusu saa tuko kwenye maji, ghafla tunakutana na kitu cha ajabu. Mdada mrefu mweupe.
Ilikuwa ni usiku au muda?
Ilikuwa usiku hapo, imeshakuwa usiku wakati tunahangaika na ile mashine na nini, tunajua tuko majini. Sasa hapo usiku ndo unazidi kuingia, zinazidi kuwa saa 3 za usiku. Hapo yani dereva hata anavyoendesha haelewi kama anarudi nyuma au anaenda mbele. Anazunguka tu kwenye maji. Anazunguka kwenye maji. Tumekaa kwenye maji tunazunguka zaidi ya masaa 3. Dereva haoni njia. Hapo ikawa saa 6 usiku. Tuko kwenye maji tunazunguka kwenye maji.
Yes, tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji wa Maks Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko mzima? Habari ya kazi?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Mungu kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Okay. Sawa, naambia kwamba una mkasa unataka kushare na watazamaji ambao wanakutizama. Tuanze mwanzo mpaka mwisho, yule ambaye anakusikiliza aweze kusikiliza kinagaubaga.
Ndiyo, mimi kwa kweli nilikutana na mkasa ambao nimekutana nao mimi mwenyewe.
Okay.
Mkasa kwa kweli kidogo unatisha, ulinitisha mimi kama mimi, maana nilikuwa siamini katika maisha yangu kama naweza nikakutana na mkasa kama huu. Mkasa nikutana nao nikiwa bado mtoto mdogo, nilikuwa na miaka 14, kidogo nimeanza kuwa binti. Mkasa mimi nilikuwa na dada yangu ambaye alinitoa nyumbani, akasema nilikuwa namsaidia mtoto wake mdogo ananyonya, yeye alikuwa anafanya kibiashara chake. Sasa dadangu yule alikuwa anasafirisha biashara zake, anatoa huku kwetu nchi kavu anapeleka kwenye kisiwa. Sasa ghafla akawa ameishiwa biashara zake, kuna bidhaa fulani alikuwa ameziacha nyumbani. Akaniambia chukua mtumbwi wowote ambao umebaki au tafuta usafiri wowote wa maji, mimi nitakuja huku nawapa hela. Pakia huu mzigo ambao nimeuacha hapo ndani, uniletee na mtoto njoo naye anyonye. Basi
Mamako anafanya biashara gani?
alikuwa anafanya biashara za kuuza bia hizi, alikuwa na kreti za bia anaweka ndani, si unajua visiwani watu wengi wanapenda pombe.
Okay. Anauzia wavuvi.
Anawauzia. Kwa hiyo pombe zilimuishia ghafla, na wakati huo muda ulikuwa umeishaenda. Ile mitumbwi ambayo ilikuwa inasafirisha watu tayari ilikuwa imeshaenda kuvua samaki, walikuwa wameshaondoka wale wavuvi. Kwa hiyo usafiri ulikuwa wa shida sana.
Okay.
Basi mimi ndo nikamwambia dada, huku usafiri wa shida. Akasema wewe tafuta mtumbwi wowote hata kama wa mikono, imradi tu mi huo mzigo unifikie, njoo na mtoto. Basi ndo nikatafuta mtumbwi, nikamwona baba mmoja pale, tukachukua mtumbwi wa mikono, akanipakia mimi na mtoto, na ile mizigo tukaipakia kwenye ule mtumbwi, tukaanza safari ya kwenda kisiwani. Ile safari kidogo ukiwa na mtumbwi wa mikono, ile safari ni ndefu kidogo, maana unaweza ukamaliza kama masaa 3, kidogo panakuwa mbali.
Kutoka sehemu ulipo.
Kutoka pale nchi kavu tulipokuwa tunaishi kwenda ile sehemu. Basi ndo tukawa tumeanzisha safari tukaenda taratibu na yule baba, lakini siku ile Yani mawimbi yalikuwa makali kweli, yani kulikuwa na mawimbi, yani wimbi linapiga mpaka mtumbwi unaruka wenyewe. Huku mimi nimemshikilia mtoto na yule mtoto ni mdogo na mimi mwenyewe nilikuwa bado mdogo, maana nilikuwa bado akili hazijakomaa kuwa na akili ya uvumilivu. Basi ndo tukaenda hivyo tu taratibu mpaka tukafika sehemu husika. Tukafika usiku usiku muda wa saa 1 ndo tulikuwa tunafika pale. Tukafika tukashusha ule mzigo, dada kanipokea vizuri na yule mtoto kampokea kamnyonyesha. Akasema sasa nyie hamwezi kulala huku. Huku kuna mbu wengi, si unajua tena visiwani, mazingira ya visiwani yanakuwa sio mazuri kwa mtoto. Ndio maana hata yeye alikuwa hapendi sana kukaa kule na mtoto. Mazingira yenyewe hayaridhishi. Mimi mwenyewe bado nilikuwa binti, aliona kuniweka pale ni jambo ambalo sio aliendani na mazingira, walevi nini na mtoto.
Ndio. Walevi wanaweza
Kwa hiyo akaona bora tu hawa watoto warudi nyumbani.
Okay.
Basi ndo tukaenda pale tukashusha ule mzigo, akaupokea vizuri, kamnyonyesha mtoto, akatutafutia usafiri sasa wa kwenda nyumbani, kurudi nyumbani. Tukatafuta mitumbwi na pale yote ilikuwa imeshaenda kuvua samaki. Mitumbwi ikakosa. Tukaangalia sasa hapa tutafanyaje? Dada ikabidi akampata mkaka mmoja. Akasema japokuwa mitumbwi yote imeshaisha, lakini kuna huu mtumbwi hauna injini. Lakini mimi naweza nikaangalia jinsi ya kufanya mpaka nikapata hiyo injini, nikafunga, nikakupeleka, nikampeleka huyu mwanao.
Okay.
Wakati tunahangaika hangaika pale na usafiri, akatokea mbaba na mama mwingine, na wenyewe bado walikuwa wanataka kwenda ngambo kuvuka.
Okay.
Sasa ikabidi tushirikiane nao wale, tutafute hela anayoitaka yule kaka, tukachanga ile hela ili yule kaka aweze kutupeleka. Kumbe yule kaka ile injini anaenda kuichukua sio ya kwake, lakini sisi hatujui, mradi amesema hana usafiri.
Okay, kwamba engine alienda kuchukua sehemu nyingine kabisa.
Alienda kuchukua sehemu nyingine, ila inaonekana ni kwa bosi wake. Yeye anamfahamu kwa sababu huwezi kwenda kuchukua kwa mtu ambaye haumfahamu. Yeye alijua jinsi atakavyorekebishana naye, labda alivyoona hela inamlipa ikabidi achukue ile injini afunge pale tuanze safari.
Okay.
Basi ndo kafunga ile injini, tukapanda ule mtumbwi, ni mimi na mtoto nimembeba, dada tukamwaga vizuri, na yule kuna mkaka na mama, tukapanda sasa ule mtumbwi. Kufika kama kwenye robo ya sehemu tunakoenda, kukawa kama kuna mawimbi mawimbi makali. Yaani mpaka nikawa sielewi. Haya mawimbi mbona yamekuwa makali sana? Tunaenda mara mtumbwi unacheza, tunaenda mara mtumbwi unacheza. Nikajiuliza, haya mawimbi namna gani hivi au ndo hivyo wanavyokujaga? Mpaka nikawa najiuliza moyoni. Nikasema hii ni hali gani tena inayotokea? Basi tukaendelea tu kwenda hivyo hivyo. Kufika mbele kidogo, mara mtumbwi ukagonga jiwe. Wakati yuko kwenye spidi mtumbwi ukagonga jiwe, mtumbwi ukajirusha huko mpaka mimi nikamkumbatia hivi mtoto. Yani nikasema kama safari ndo hii. Sawa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo pale kwenye mtumbwi, sikutaka kuongea zaidi sababu mimi ni mdogo. Wale kidogo niliokuwa nao ni wakubwa kidogo wananizidi. Ikabidi na mimi nitulie kama mwenzangu, lakini ndani ya moyo nikimuomba Mungu, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Basi bwana yule dereva tukavuka lile jiwe. Akasema lakini hali ya hewa mbona inakuwa nzito? Mbona sielewi? Akasema kilichopo hapa kila mtu amuombe Mungu, maana naona mimi ni mzoefu sana kwenye maji. Ila hii hali ninayokutana nayo mimi sielewi, mpaka naishiwa nguvu kwenye mikono, yani nasikia kama kuna hali fulani ambayo sielewi. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu amuombe Mungu wake. Basi pale alivyogonga lile jiwe, spidi ikawa imepungua, injini ikawa imezima sasa. Ile injini ikazima. Sasa yule kaka akaanza kuhangaika, au ni mafuta? Mbona sielewi? Au ni nini? Hapo wakati huo mawimbi ndo yanapiga, mtumbwi unaenda juu unaenda chini. Wimbi linapiga huku na huku. Mimi nilichokuwa nakifanya, sishiki mtumbwi, sishiki nini, isipokuwa ninachokishika ni mtoto.
Okay.
Nasema nitakapodondokea ndo hapo hapo mimi na mtoto.
Mtumbi ni ule wa kawaida ule ambao unaweza kwa ukanani au ni ule mkubwa mkubwa?
Mtumbwi mkubwa mkubwa ambao unatumia injini, sio wa mikono. Mtumbwi wa injini. Wa mikono nilienda nao, wakati wa kurudi nikatumia ule wa injini.
Okay.
Basi mashine ikazima bwana. Mashine wakati imezima pale, yule kaka kaanza kuhangaika. Kumbe yule kaka tuliye naye tunadhani labda atatupa msaada wowote. Yule kaka kumbe kwenye mambo ya maji alikuwa haelewi chochote.
Ni mgeni, ni sawa na wewe tu.
Ehe, ni mgeni. Na yule mama na mwenyewe ni mama tu. Si unaelewa tena wamama ambavyo hatujui kusaidia lolote. Basi ikabidi tutulie tu kwa lolote litakalojitokeza, tuwe tayari, isipokuwa kila mtu hapo amuombe Mungu wake. Nikakaa pale sasa, nikawa najifikiria, nikasema Mungu wangu, leo nakufa na mtoto wa watu, kiumbe cha watu hiki, maskini ya Mungu. Basi yule kaka akapambana, akapambana, ile injini akasema hau ni mafuta, akaiwasha. Akasema asante Mungu, tukaenda. Akaiwasha ile injini, bahati nzuri ikawaka. Kwenda ti kama nusu saa tuko kwenye maji, ghafla tunakutana na kitu cha ajabu. Mdada mrefu mweupe.
Ilikuwa ni usiku au muda?
Ilikuwa usiku hapo, imeshakuwa usiku wakati tunahangaika na ile mashine na nini, tunajua tuko majini. Sasa hapo usiku ndo unazidi kuingia, zinazidi kuwa saa 3 za usiku. Mara mdada huyo mrefu mweupe. Nikakumbuka kuna story fulani wavuvi walikuwaga wanazungumzia, wakasema ukiona kitu chochote kwenye maji, kama huko majini, usiseme ona huyo au ona kitu kile, usiseme kitu chochote, nyamaza kimya. Nikakumbuka na mimi nilivyomuona yule mdada, sikusema kitu chochote isipokuwa nilinyamaza kimya na nikaendelea kumshikilia vizuri tu mtoto wangu. Nikasema hapa Mungu nisaidie. Yaani mimi nilikuwa naomba kimoyo moyo.
Alikuwa ni mtu wa kawaida au?
Yule alikuwa sio mtu wa kawaida, yani ni dada mrefu, ana kucha, ana nywele na ni mweupe. Ametokea mbele yetu na tumemwangalia hivi. Na kila mtu kaona, lakini hamna aliyejitingisha. Nafikiri na wao ni watu wazima, sijui na wenyewe walikuwa wanaelewa. Baada ya dakika kama 10, yule dereva wetu akaanza kutetemeka mikono sasa. Injini ikawa haiendi. Yani inazungukia tu pale kwenye maji. Wimbi linapiga baridi. Jamani, nikasema hapa sasa, hapa ndo hatari sasa, nafanyaje? Dereva wetu mwenyewe ndio hivyo kama kachoka. Basi tukakaa hapo tunazungukia kwenye maji hapo. Yaani dereva hata anavyoendesha haelewi kama anarudi nyuma au anaenda mbele. Anazunguka tu kwenye maji. Anazunguka kwenye maji. Tumekaa kwenye maji tunazunguka zaidi ya masaa 3. Dereva haoni njia. Hapo ikawa saa 6 usiku. Tuko kwenye maji tunazunguka kwenye maji. Wakati tunazunguka kwenye maji hivyo, tumeshakutana na hiyo hali, tunazunguka, dereva haoni njia. Yaani tuko gizani, hatujui tunarudi nyuma, hatujui tunaenda mbele, hatujui tunaenda pembeni, na hatuna msaada wowote. Kwenye maji ndio hivyo, kweupe. Hamna hata mtumbwi unaopita. Watu wote wameshaenda maji ya mbali kutafuta samaki.
Dereva haoni njia.
Haoni njia, yani ni giza tu, hatuoni taa, tulikuwa tunaziona wapi tunakoenda, labda kuna mwelekeo wa umeme hatupaoni. Pa kurudi nyuma hatupaoni, yani tuko katikati ya maji tu, tunazungukia humo humo, mawimbi yanapiga. Wakati tunazunguka, dereva akakutana na jiwe. Yaani jiwe hatujui lilitoka tokeaje lile jiwe. Ghafla tulisikia anagonga jiwe, yani tunataka tudondoke kwenye maji.
Jiwe ndani ya maji.
Yaani jiwe ndani ya maji aligonga jiwe, yani kama vile uko kwenye spidi unagonga mwamba, yani mpaka mtumbwi unataka, yani mtumbwi wote mnataka mdondoke kwenye maji. Hapo sijui sasa,
Hilo jiwe lilitoka wapi kwenye maji, kwenye ziwa? Ziwani kuna mawe.
sijui mle ziwani kuna, yani mimi sijui ni jiwe la miujiza, maana mimi sio mzoefu wa kupita kwenye yale maji. Mimi nilikuwa napelekwa tu. Sijui mle kwenye maji kama kuna muujiza wa jiwe, mimi sikuelewa.
Okay.
Nikashtukia tunataka kudondoka sasa kwenye maji, yani ndo mtumbwi unafanya hivi, huu unafanya hivi. Jamani, tukakaa umo umo kwenye maji, tunahangaika hangaika kwenye maji umo. Baadaye sasa 6:30 hiyo. 6:30 ndo dereva kama vile hali yake ya kawaida ikaanza kurudi.
Mida saa ngapi?
6:30 usiku. Mimi hapo nina mtoto.
Okay.
Ghafla mtoto akaanza kulia, si alikuwa na njaa, akaanza kulia humo kwenye maji. Nikasema Mungu wangu, huyu mtoto anaanza kulia tena, niko kwenye hali kama hii. Mungu nisaidie. Yaani pale ilikuwa ni kumtegemea tu Mungu. Basi ndo dereva akaendesha mashine kidogo, akaona kama anaona mwelekeo. Anaona mwelekeo. Tukatembea, tukatembea. Tulivyofika kule mbele, njia iliyokuwa inabidi hashike, yani anyooshe ili atokezee sehemu sahihi tunayetokezea, kumbe kaishaama, kaenda pembeni sasa.
Anaenda upande mwingine.
Anaenda upande mwingine. Lakini upande mwingine anaoenda bado tunaona kuna taa. Tukasema basi pote la pote, hata tukifikia huko imradi tu tufikie kwa watu, angalau tupate msaada.
Okay.
Dereva akaendesha mtumbwi huyo, tukaenda, tunaenda hatufiki. Tunaenda hatufiki, lakini bado tunaona taa. Tulivyokaribia ile taa, injini ikazima tena.
Ikazima tena.
Hapo mawimbi ndo yanazidi kuwa makali.
Na muda huo ni saa ngapi?
8:30.
Imefika saa 8 kutoka saa 6.
Yani kwa mwendo wa kawaida wa kutoka pale nilipokuwa natoka, tukiwa na mtumbwi wa injini unakimbia vizuri ni nusu saa.
Okay.
Lakini tumepanda mtumbwi kuanzia 2:30 mpaka saa 6 tuko kwenye maji. Bado tunaendelea mpaka saa 8 hatujafika tunakoenda. Yaani ni heka heka tu kwenye maji. Basi akanyosha upande wa pili sasa, upande ambao sio, ikabidi anyoshe kule. Ila na yeye kunyosha kule ni kwamba halizidiwa. Yaani hakuona namna, hakuona jinsi afanyeje, alizidiwa yani. Basi ikabidi tuvumiliane na hali. Tukaenda ndo tukaanza kuona sasa mashine kidogo inaenda vizuri. Yaani ule mwelekeo alioenda nao tunaona kidogo kama ni angalau, sio kama tulivyokuwa ndani ya maji. Maana mle kulikuwa na mawimbi makali sana. Na sisi ni wanawake ndo mle, mimi bado mtoto mdogo, huku nimembebelea mtoto.
Okay.
Basi tukaenda. Tumekaribia tu zile taa kwamba hapa tumekaribia majengo ya watu sasa. Yaani mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa naona kama tumebakiza kama nusu saa karibia tunafika yani. Kwa hali yangu ya kawaida, kwa sababu kuna mawimbi mawimbi na nini, lakini nyumba tulikuwa tunaziona hizo taa tunaziona. Nikasema hapa angalau tunafika. Yaani pale ndo nikawa navuta sasa tumaini la kwamba hapa angalau tutafika. Mashine ikazimika tena.
Ikazima.
Ikazima. Ikazima tena. Yule dereva akasema kwa kweli safari ya leo sijawahi kuiona. Akaanza kuhangaika na mashine, akaanza kuvuta sasa ile mashine wanaojua inawashwa kama generator. Anavuta hivi uzi ndo anawasha kama generator. Wakati anavuta hivi, kavuta mara ya kwanza, kavuta mara ya pili, anakuja kuvuta mara ya tatu, ule uzi ukakatika, mashine ikadumbukia kwenye maji. Na hapo tulipo kina bado kirefu, hatujakaribia hata kufika zile taa tunakoenda.
Na kitabu mnaziona.
Taa tunaziona na majengo tunayaona, lakini mashine ndio hivyo imedumbukia kwenye maji.
Na majengo mnayaona.
Yule dereva wetu akasema sasa nafanyaje hapa? Na yule kaka tuliye naye hana msaada wowote kusema labda ngoja nikusaidie nikushikie hapa au tufanye hivi na hivi. Labda yule kaka alitumia akili za kujiongeza, kachukua kasia zile, kuna kasia fulani kubwa hivi za ndo wanatumia wakati unapokuwa unatumia mtumbwi wa kawaida.
Okay.
Akachukua ile kasia, ilikuwa moja, akaanza kuendesha kwa mikono sasa. Anaendesha kwa mikono, anaendesha kwa mikono. Tukaenda we, na ukiwa unaendesha kwa mikono maji hayaendi. Na ule upepo na mawimbi na kila kitu na zile heka heka zote ambazo tumepitia. Kwa kweli tulipitia kipindi kigumu. Yule kaka akawa anaendesha, tunaenda hatufiki.
Tunaenda na kasia kwa mkono hatufiki. Ile mashine sasa iliyodondoka ikabidi aiache pale pale kwanza. Aone kama kwanza ataokoa mioyo ya watu. Angalau sisi atufikishe kule, alafu yeye ndo atajuana na bosi wake atafanyaje. Haya, yule kaka katuendesha, katuendesha, katuendesha. Tunafika kule anakotupeleka, njia tena hatuioni.
Njia haionekani.
Njia haionekani. Taa zile tulizokuwa tunaona hatuzioni.
Ni kwamba mmebadilisha uelekeo.
Yaani tunakoenda hatupaoni tena. Jamani. Ukisikia duniani kuna mambo, mambo yapo kweli.
Mauzauza.
Ukisikia duniani kuna mauzauza, mauzauza yapo kweli. Hiki ni kitendo ambacho nimekishuhudia mimi mwenyewe nikiwa na miaka 14. Mimi mwenyewe kwa macho yangu, si hadisiwi wala sio story, ila ni mimi mwenyewe. Nilikuwa nimembeba mtoto wa dada yangu, namkumbuka jina lake, anaitwa Mgisha, mpaka leo yupo. Tukaendesha bwana, akaendesha yule kaka, akatupeleka. Wakati anatupeleka njia ikakosa. Na hapo anajitahidi ili aokoe roho za watu. Njia ikakosa. Sasa hapo ndo kumeelekea kukucha sasa. Saa 10:30, 11 kuna kucha. Wakati anahangaika na kasia yake, anajaribu kuona kama atatuvusha, ghafla tukaona mtumbwi wavua samaki sasa wanaanza kutoka. Ule mtumbwi tulivyouona ukaja we, naye akawa na usubiri. Ukaja huku anaendesha taratibu, lakini akawa na usubiri. Na wenyewe walivyotuona, sababu tulikuwa tumechoka. Yaani kweli watu waliochoka wanaonekana. Tulikuwa tumechoka, hatujielewi. Yaani kila mtu haelewi pale. Na wenyewe walivyotuona, yule kaka kanyosha hivi mkono. Wakaona kweli hawa watu wanahitaji msaada. Akanyosha.
Dereva yenu akanyosha mkono.
Dereva ndo kanyosha mkono, kawainulia na kasia hivyo wakaiona. Wakaja pale. Wenyewe wale wa baba wa kuongea mengi, sijui wao kuna jinsi wanavyojua labda. Walivyotuona tu pale, wakanichukua mimi mwenye mtoto, wakaniweka kwenye mtumbwi wao. Yule kaka wakamwambia inuka, akaingia kwenye mtumbwi wao na yeye, na yule ambaye alikuwa anaendesha kasia sasa ikabidi wakamwambia achia hiyo kasia. Akatoka mbaba mmoja mle kwenye mtumbwi ule uliokuja, akashika ile kasia, akaanza kuendesha. Sisi wakatuchukua na mtumbwi wao wa samaki. Ndo hapo tayari kumesha kucha saa 11:30, ndo tukafika pale ambapo tulitakiwa kufika pale, yani nchi kavu. Wakatuvusha nchi kavu, lakini japokuwa mimi hawakunipeleka ile sehemu husika, maana yale mazingira waliotukuta tofauti na sehemu husika mimi nilipokuwa naelekea, lakini kidogo walitufikisha nchi kavu.
Pale ambapo wamewakuja kuwapokea na sehemu mliposhukia palikuwa pana umbali?
Palikuwa pana umbali sana na sehemu ambapo tunaenda, yani tulikuwa tayari tushapotea.
na sehemu ambapo mnaenda,
Yani tayari tulikuwa tumeshapotea. Yule kaka katupoteza, lakini bora tulifika nchi kavu. Tulivyofika nchi kavu akanishusha pale. Nikafika pale nikaomba simu, nikampigia dada, dada akampigia mtu ambaye alikuwa anamfahamu wa kule nyumbani, kaja na pikipiki kanifata mpaka kunipeleka kule nyumbani nilikokuwa natakiwa kwenda.
Sasa shida ilikuwa ni nini hadi mkapotea njia?
Mi naona tu ni mauzauza ya kwenye maji. Ni mauzauza ya kwenye maji. Ukisikia watu wanaongea kwamba mauzauza yapo, mauzauza yapo kweli. Maana mimi hiki kitendo nimekishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu nikiwa na miaka 14 mpaka leo, yani sisahau. Sisahau. Natangia hapo kwa kweli mimi maji nayaogopa. Lakini kipindi kile kabla sijaona hayo mauzauza, bado nilikuwa na wenzangu wananisumbua sana, twende tukaogelee, twende kwenye maji tukaogelee. Watoto wakule walikuwa wanajua kuogelea sana. Wananivuta, wananivuta, wananipeleka mpaka naogelea maji yanayonifika humu kifuani. Wenyewe wanakupeleka wanakufundisha mpaka unaogelea maji yanakufika shingoni na mpaka nikafikia hatua nikajua kuogelea. Lakini tangia nilivyoona yale mambo, mpaka nikiangalia hivi tu maji, mimi nakumbuka kile kitendo nilichokutana nacho kwenye maji.
Mpaka leo naogopa maji, naogopa kwa kweli. Ambavyo kipindi kile nilikuwa napenda sana maji, hata wangesema tusafiri kwenye boti, mpaka nilikuwa najua kukaa mpaka juu ya boti, mimi nashikilia mkono na ninginiza hivi, nakaa nakuja nimekaa hivi. Lakini tangia hapo nilisema mimi na maji tumeachana kwa kweli. Kilichonikuta ndo hicho.
Watu wanasemaga kwamba wavuvi wanatumiaga ushirikina. Kuna ukweli gani wewe ambaye umeishi na watu wa namna hiyo?
Mimi naona kwa kweli kila mtu anapokuwa anafanya kazi yake, naona kweli hicho kitu kipo. Tukisema kwenye uvuvi kuna ushirikina, kweli kuna ushirikina. Maana mimi kitu nilichokiona pale, mimi nilifikiria wakati pale tuko kwenye maji, nilifikiria mambo mengi. Nikasema huenda huyu baba mwenye hii mashine, huyu kaka aliyoichukua, inawezekana yule baba mambo yake hayatoweki kienyeji. Kuna jinsi anavyofanya, mitumbu yake inaendaje, kwenye maji yanaendaje. Kila mtu unayeona anafanya kazi yake kuna jinsi anavyofanya ili kazi yake iende mbele. Alafu kitu kingine kilichokuja kunishangaza kwa wale wavuvi waliokuwa wanatoka kuvua samaki, hawajatuongelesha chochote isipokuwa walivyoonyeshwa ishara tu, wala hawakuongea mambo mengi, wala hawakutuhoji kitu chochote. Walichokifanya wao ni kutubeba. Walinianza mimi mwenye mtoto, alafu waliniona kwamba mimi bado mtoto mdogo sielewi chochote. Walinianza mimi mwenye mtoto, wakanivusha kwenye mtumbwi wao, wala hawakuongea mambo mengi na wala hawana mahojiano, hawana mazungumzo zaidi wao. Wao yani kwa jinsi nilivyoona, picha nilivyoiona, naona kweli najua wao kama wao.
Kweli kuna mambo yao ambayo wavuvi au watu ambao wanaishi ziwani wanafahamu. Ni story ya mama yetu ambaye ametusimulia, ni mkasa ambao kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kukumbushana tu yale yote ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Bwana, hii ni Max Media na kazi yetu kubwa ni kukusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Nikukumbushe subscribe,